Akizungumza katika hafla hiyo, afisa mradi wa Foundation for Civil Society Nicolaus Lekule pamoja na mkurugenzi mtendaji wa AFNET Bijoy Njelango wameelezea kwa ufupi juu ya malengo pamoja na utekelezaji wa mradi huo katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino.
Tunatoa ruzuku kwa mashirika kwa maana ya civil society organizations au asasi za kiraia, lakini vile vile tunatoa mafunzo au nafasi ya kujengea uwezo hizi asasi za kiraia ili ziweze kutekeleza wajibu wake. Tunashukuru kwamba kwa mwaka huu tulipata, na kama alivyosema mkurugenzi wa AFNET, tulipata tunasema ni pilot, ni majaribio, ni mradi wa majaribio kutoka kwa wenzetu wanaitwa Wilde Ganzen wa Holanzi hawa. Sasa kama tunavyofahamu, majaribio maana yake ni kwamba huna uhakika na kitu unachokifanya na unafanya majaribio ili kikifanikiwa, sasa ndio unaingiza miguu yote miwili kwamba nikafanye sasa.
Tulikuja hapa na watu wa FCS na kikaitwa kikao cha mkutano wa kijiji, wakachagua, wakasema kwanza mahitaji yao yote, na baada ya hapo wakachagua kamati ambayo ilikuwa ndio ishauri na ichague kikundi kitakachoweza. Lakini sisi pia, sababu nyingine ambayo tuliwaza kwamba hapa kunaweza kuwa na kikundi, tulipokuwa tunatekeleza huu mradi na kupita kwenye mashule katika huu mradi mwingine ambao tunao na FCS, tulikuta wanasema kwamba hapa tulikuwa tuna shida sana ya taulo za kike, lakini kuna kikundi kimetuletea.
Aidha, kwa upande wake afisa elimu idara ya elimu ya msingi wilaya ya Chamwino Bi Zaina Kishegwe ametumia fursa hiyo kukipongeza kikundi cha Ujirani Mwema kwa kutoa msaada wa madawati katika shule ya Buku, akielezea baadhi ya changamoto zinazowakabili katika shule mbalimbali wilayani humo.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia pumzi na kuweza kuwa hapa katika hafla hii ya leo. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue ama nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 ndugu zetu wa FCS na ndugu zetu wa AFNET kwa kuwezesha kikundi cha Ujirani Mwema na hatimaye kuweza kutengeneza madawati haya, viti pamoja na meza kwa ajili ya shule zetu hizi mbili, shule ya msingi Juhudi na shule ya msingi Wilunze. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wameelezea namna ambavyo madawati hayo yatakavyowasaidia wanafunzi kusoma bila changamoto.
Hili litasaidia sana kwa watoto kwa ajili ya afya yao, kwa sababu mara kwa mara kaa kwenye vumbi ni matatizo, basi inasababisha kushika vumbi na kupata ugonjwa wa kikohozi, pengine hata kuharisha kipindupindu. Kwa hiyo haya madawati yatasaidia sana, halafu na sehemu tu ya kuandikia madaftari yao hayatachafuka.
Katende Kandole, Dodoma TV.